Nilikuwaga tu nasikia mkuu wa wilaya, haya yote ulionifanyia nayo tu hasara moja ya mese basi. Sikutegemea kwamba nitapata hata mahali pa kulala, manake pia ningekosa mahali pa kulala nisingepata nguvu.
Sisi kama wilaya tunafarijika kuona tumeweza kusimama na wananchi wetu katika magumu waliopitia, kwa sababu nyumba ilipoungua, mtoto akafariki, familia ikakosa mtoto, ikakosa na nyumba. Na sisi kama wilaya nimeona faraja pekee ambayo tutaendelea kuipa familia hii pamoja na kuiombea kwa Mungu, basi ni kuwarudisha kwenye eneo ambalo wanaweza wakalala na kuishi pasipo na matatizo. Kwa hiyo niwashukuru marafiki zangu, niwashukuru ndugu jamaa na marafiki ambao walinisaidia kusimama na mimi pamoja tukaweza kukamilisha jengo hili, na sasa familia hii imepata sehemu ya kuishi ambayo ni salama na bora, na wameingia ndani, wameanza kuishi huku tukiendelea kupambana na kumalizia mambo madogo madogo. Lakini ni nyumba kubwa nzuri ya kisasa ambayo inakidhi tofauti na ile nyumba ya kwanza ya mbao.